Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu mtazamaji. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Godfrey Monyo ambaye yuko bungeni jijini Dodoma, anazungumza na Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, mbunge wa Mbeya mjini kupitia CCM, kuhusu kero ya barabara katika jiji la Mbeya na hatua zinazochukuliwa katika kulitengeneza. Kwako Godfrey.
Asante sana, napata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo mwambia watazamaji wa saa, leo tumepata bahati ya kukutana hapa na Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, ni mbunge kutoka Mbeya mjini. Mheshimiwa Patrick, tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ikionyesha kwamba hali ya barabara za Mbeya ni mbaya sana na watu wanakuwa wamechafuka vumbi. Hii ikoje?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli hapo katikati kulitokea kama sintofahamu kwamba baada ya mvua kukatika mkandarasi alikuwa ametoka site baada ya kuonekana mvua zilikuwa nyingi sana, lakini pia ilikuwa kama ana madai yake, anadai yeye kuna certificate. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pia na waziri wa ujenzi kwamba yule mkandarasi sasa zile certificate zake alishalipwa na amerudi site. Na mimi mwenyewe nilikwenda Mbeya kuangalia na kudhibitisha kwamba mkandarasi yuko site, na tulianza kutembea kuanzia jimbo la Uyole, maana ni majimbo pacha na jimbo la dadangu Tulia Ackson mpaka jimbo la Mbeya mjini. Tuliona mkandarasi yuko site na ameanza kutengeneza yale maeneo ambayo korofi hasa kupitia madaraja ya pale maeneo ya Ilomba. Lakini niwahakikishie wana Mbeya mjini na wana Uyole kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuitengeneza ile barabara ikamilike kwa njia nne na iweze kupitika vizuri na kuepuka msongamano ambao uko pale mjini. Lakini jambo jingine ni kutengeneza ile barabara ya mzunguko ambayo tayari shilingi bilioni 27 zimeshalipwa fidia kwa wananchi. Na tulikubaliana hapa na waziri wa ujenzi kwamba ile barabara itengenezwe kwa haraka ili yale malori yote yanayopita pale katikati kuweka msongamano, lakini na kutifua ile vumbi kubwa pale wakati ujenzi unaendelea, yapite ile barabara ya mzunguko inaanzia Uyole kwenda kutokea kule Songwe Airport, na yenyewe itakuwa ni solution ya kuondoa hiyo vumbi, kwa sababu malori makubwa na barabara imeshatifuliwa, kwa hiyo inaongeza pia vumbi kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni solution ya haraka na ni ya muda mfupi. Lakini jambo jingine tumekubaliana pia na meneja wa TANROADS wa mkoa wa Mbeya, sababu kwenye kipengele cha mkataba cha ujenzi mkandarasi anatakiwa awe anamwagia maji zile barabara, hasa kwenye maeneo yale ambayo watu wetu wanafanya biashara, maeneo ya Kabwe, maeneo ya Mwanjelwa, Soweto, maeneo ya Sai kule, Mbeya Pazuri, maeneo yale yote ambayo watu wetu wanafanya biashara pembezoni, kata ya Nzovwe, Iyunga, Iwambi, Simike, yale maeneo yote na maeneo yale ya forest, basi yamwagiwe maji ili watu wetu waweze kufanya biashara zao kwa utulivu, kwa sababu tunajua jiji la Mbeya ni la wafanya biashara na biashara zetu nyingi ziko pembezoni mwa zile barabara. Kwa hiyo tulikubaliana na meneja wa TANROADS, na hivi ninavyosema niko bungeni, lakini na uhakika nikishatoka hapa nitawasiliana na meneja wa TANROADS kuonea progress hiyo ikoje ya umwagiliaji wa maji barabarani. Wananchi wa Mbeya wanaupenda mradi, wanaofurahia, lakini vumbi imekuwa ni kero, na mimi kama mwakilishi wao na dada yangu Tulia Ackson daktari, tutapambana kuhakikisha kwamba moja kwa barabara inajengwa, lakini isiwe kero kwa wananchi wetu.
Ni kiasi gani kutokuwepo na barabara za uhakika labda zimekuwa zikirudisha ustawi wa Mbeya, kwa sababu Mbeya ni jiji kubwa la kibiashara?
Barabara zile zitakuwa ni barabara za njia nne. Huku zitakuwa mbili na huku mbili, lakini pia katikati kuna space itakuwa imebakia kwa ajili ya huko mbeleni tutafikiria habari ya mwendo kasi, lakini tutakuwa na madaraja. Kwa hiyo barabara itakuwa ni nzuri na ni ya utalii. Lakini pia sambamba na hilo, zile barabara za ndani, kwa maana barabara za mitaani nazo na zenyewe tumeziwekea mpango maalum ambazo jiji wanaendelea na mchakato pale ili tuweze kupata fedha kuzijenga barabara zote za mitaani zipitike vizuri kwa kuwekewa lami. Na nina uhakika chini ya mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan haya yanawezekana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge na tunatakia kila la heri.
Asante sana.
Turudishe matangazo haya moja kwa moja hapo Mikocheni, muendelee na habari zetu za saa.
Asante Godfrey. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Hawavumi lakini Wamo kitakujia hivi punde.